Kwanza kabisa kabla ya mechi kuanza na kwenye mechi ulikuwa mmetegemea matokeo haya?
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza mchezo wetu salama. Hata sisi wenyewe wachezaji kucheza timu janti kama Simba, cha mwanzo tunachokiwaza katika kiwanja ni kutafuta draw. Lengo la ushindi linakuja baada ya kuipata sare. Na tunashukuru malengo yetu yametimia. Sababu tulitoka kambini, tumefika uwanjani tukasema malengo yetu kwanza tutafute draw katika mchezo huu. Ikibidi kupata ushindi tunaweza tukapata ushindi na tukapambana, basi uje ushindi, lakini tumepata draw, tumefanikiwa katika plani yetu ya leo.
Watu wengi walihisi kwamba baada ya kutoka kipindi cha kwanza mmetoka na mmerudi kipindi cha pili mmebadilika kabisa na kuweza kupata ushindi magoli. Unafikiri maneno ya mwalimu katika vyumba vya kubadilishia nguo katika dakika 15 za mapumziko ndio akasababisha nyinyi kuweza kukamba katika mchezo huu?
Ya, ni maneno ya mwalimu, kwa sababu kikubwa sana mwalimu wetu alikuwa anatuhusia tuweze kujiamini na mpira, tuchezee sana mpira, tujiamini. Kwa hiyo katika kujiamini chochote kinatokea, na kama Mungu ajalia tumejiamini, tumerudi na nguvu. Tulikuja kwa lengo la kuzuia tusifungwe tena, pia turudishe goli, na tumefanikiwa. Tumezuia na tumerudisha magoli, tumefanikiwa katika mpango mzima wa leo tuliopanga kuja kutafuta draw mechi ya leo.
Unafikiri matokeo haya mlioyapata leo yanafanya nyewe mvimbe kwa sababu mmeweza kuifunga timu kubwa katika mchezo wenu ambao unafuata na timu nyingine ambayo unakuja mchezo wenu wa mbele, kwamba matokeo haya kwamba tumeshaifunga timu kubwa, kwa hiyo hata timu nyingine inayokuja inaweza kufanya matokeo mazuri?
Hatuwezi kuvimba kwa sababu ligi kila unavyoingilia, kila mechi na muundo wake. Inawezekana tukacheza na timu kama sisi wenzetu sio janti kama Simba ikatufunga, na tushapitia mechi za nyuma tumefungwa na timu zetu tu kawaida kama sisi. Kwa hiyo hatuwezi kuvimba, kubwa ni kuongeza morali kuja kujiandaa na mchezo unaofuata ili kuweza kupata matokeo.
Mashabiki pia nje walikuwa wanapiga sana kelele baada ya kipindi cha baada mlivyorudisha zile mbili, mkawa mnadondoka dondoka sana, kwamba ni plan ambayo kwamba watu wanahisi kwamba ni plan kwamba wachezaji waweze kudondoka dondoka ili mradi tu kupoteza muda na vitu kama hivyo.
Hapana, kila timu na game plan yake. Simba wametuini kwenye mchezo, kwenye kupossess game plan yao ya kututoa sisi mchezoni, na sisi tukatafuta game plan yetu ya kutoa mchezoni, kwa sababu huwezi kucheza mpira bila kuwa na game plan. Sisi game yetu plan imetutuma tuwafanye vile Simba ilikuwa kutoa kwenye muda ya mchezo, na tunashukuru tumefanikiwa.
Unaambia nini mashabiki wa Coastal ambao pia walishaanza kuikatia Coastal tamaa?
Wasikate tamaa, hii timu yao na sisi pia wachezaji wao tunaendelea kuipambania timu yao. Tutaendelea kufanya vizuri ili kuipambania timu yetu ya Coastal Union. Wasikate tamaa.